Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, siku ya leo tunawaletea mambo matatu. Mambo haya matatu kama ukiyashika na kuyafanya katika siku ya Ijumaa, kuna fadhila kubwa utazipata, alafu utafanikiwa duniani na utafanikiwa akhera ukiyafanya mambo haya matatu. Ni muhimu sana sana, yashike na nenda kayafanyie kazi haya matatu. Kwanza lazima tuelewane kitu kimoja. Ijumaa miongoni mwa masiku matukufu sana katika Uislamu. Ijumaa ni siku moja bora na ni tukufu sana katika Uislamu. Ijumaa. Kwa sababu Ijumaa ndani yake ndio siku ambayo ameumbwa baba yetu Adamu alayhi salam. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Ijumaa ndio siku ambayo aliingizwa peponi baba yetu Adamu alayhi salam, Ijumaa. Na Ijumaa ndio siku ambayo aliteremshwa hapa duniani yeye na mke wake Hawa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo Ijumaa ni siku adhimu na ni siku moja tukufu sana kwa sisi Waislamu. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu ameharamisha muda ule adhana ikiadhiniwa, basi mtu kuuza, kununua inakuwa haifai katika ule muda wa Ijumaa. Lakini kwa bahati mbaya leo watu wengi sana siku hii tuidharau na twaichukulia poa, tuiona kama ni siku ya kawaida tu ile siku ya Ijumaa. Lakini mimi lengo langu hapa leo sina maana nikwambie fadhila, nikwambie sijui utukufu wake wa Ijumaa, hapana. Hayo tushaeleza katika darasa za nyuma. Leo nataka nikuelekeze mambo matatu ambayo haya kama ukiyafanya basi utafanikiwa duniani na utafanikiwa akhera, kama utashika na utayafanya haya mambo takriban matatu. Kwa hiyo yakamate na nenda kayafanyie kazi haya matatu. Na kabla sijaanza kuyaleta hayo matatu, nitoe taarifa moja au niseme kitu kimoja kwa wale ambao wanapita katika channel yetu hii na wanapita kuangalia darasa zetu lakini bado hawaja subscribe. Mimi ni waombe wa subscribe kwa sababu kuna mengi mazuri yanakuja mbeleni na kuna mengi sana ya faida ambayo kwamba watakwenda kufaidika nayo mbele ya safari huko. Kwa hiyo ni vyema ukasubscribe ili kwamba kila darasa tukileta basi unakuwa wewe mwanzo kupata darasa kama hilo. Lakini vile vile usisahau kulike na kushare video zetu hizi kwa watu wengine ili faida hii iweze kuwafikia watu wengi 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 zaidi. Sasa leo nia na madhumuni ni kueleze mambo matatu ambayo haya ukiyafanya basi unakwenda kufanikiwa duniani na akhera. Tunaanza na jambo la mwanzo kabisa katika hayo matatu. Jambo la mwanzo kabisa katika hayo matatu. Jambo la kwanza kabisa katika hayo matatu, kithirisha sana siku ya Ijumaa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ijumaa. Na hapa nataka nikupe utaratibu mzuri jinsi ya kufanya sasa. Ukimaliza kuswali salati subhi ile, ukimaliza pale mswalie Mtume Muhammad mara 100. Unaweza ukatumia siha hizi mbili, moja wapo unaweza ukaitumia. Unaweza ukatumia ile Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Kwa hiyo unaweza ukaenda nayo hiyo mpaka mara 100. Hiyo ni katika ule muda wa asubuhi. Alafu ule muda wenyewe sasa wa swala, tayari umemaliza kuswali swalatul jumaa, tayari umemaliza. Ukimaliza tu baada zile azkari zingine zote, basi hata kama watu watakuwa wameondoka, wewe jitenge peke yako, kaa peke yako, alafu utasema tena, utaswali tena Mtume, utasema Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallam. Utasema tena neno hilo au utamswalia tena mara 100. Baada ile kumalizika swala yenyewe ya Ijumaa, yani baada tayari azkari mbalimbali zimemalizika, pengine watu wanatawanyika, wewe ukabakia angalau dakika 10 zile ukafanya tena mara 100. Ishike kwa makini, hii itakusaidia, ikamate kwa makini, na hii ni siri nakupa, ishike vizuri, alafu utakwenda kuona manufaa yake. Baada ya hapo utakuja tena kuswali salatul asr. Sasa umeona, hii jambo la kwanza ni kumswalia Mtume. Utapoingia katika ule muda wa asr sasa, tayari ushamaliza ile swala la asr, tayari ushamaliza tayari. Sasa hapa nitakuelekeza tena kuhusu hii swala ya Mtume, lakini ndio tunaongea na jambo la pili ambalo utakwenda nalo kulifanya katika siku hiyo ya Ijumaa. Ukimaliza kuswali swala la asr tayari utaanza kusoma suratul Waqia mara moja. Kama hauijui wal Waqia, Basi soma Suratul Ikhlasi, bi maana qul huwallahu ahad, zisome mara 11, zisome mara 11. Ukimaliza hapo utamswalia tena Mtume Muhammad mara 41, bi maana Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi wasallam. Mambo mawili hayo tumesema, tunaongea mambo matatu. La kwanza ndio hilo la kumswalia Mtume Muhammad, bi maana utaanza baada ya swala subuhi ile nyumbani kwako, alafu baada ya hapo, baada ya Ijumaa yenyewe ile ukimaliza, nimesema na baada ya asr. Sasa baada ya asr tunaongeza na jambo lingine la pili ambalo utakwenda kulifanya katika siku ya Ijumaa, bi maana utaanza kusoma Suratul Waqia mara mbili au mara tatu au mara moja, lakini ukimaliza kusoma utakuja tena kumswalia Mtume Muhammad. Sasa kama mwingine hawezi kuisoma hii Al-Waqia, labda pengine kaisha juzu amma tu kusoma Al-Waqia haiwezi, basi anaweza akasoma hii Suratul Fatiha, nini Suratul Ikhlas. Lakini vile vile kama haiwezi hiyo kuisoma Suratul Ikhlas, basi alete adhkari hii, aseme la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Umeona hilo? Yani kama huwezi kusoma Al-Waqia basi soma Al-Ikhlas, bi maana qul huwallahu. Na kama haiwezi hiyo basi na vivyo utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakini baada ya hapo sasa ndio utamswalia tena Mtume Muhammad mara ngapi? Mara 41. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ala ali wa alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Mara ngapi? 41. Baada al-Waqia. Kama uweza al-Waqia, qul huwallahu. Kama iwezi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hili ni jambo la pili la kusoma Al-Waqia au Ikhlasi ndani ya siku hiyo ya Ijumaa. Tumesema leo ni tuzungumze mambo matatu. Tuzungumze mambo mangapi? Matatu. Kwa hiyo la kwanza ni kumswalia Mtume, la pili ni kusoma Al-Waqia ama kusoma Ikhlasi ama kusoma hiyo la ilaha illallah wahdahu la sharika la katika siku ya Ijumaa. Baada ya hapo sasa subiria kidogo, yani subiria, subiria, subiria kidogo ile muda uvuke vuke, ambao kwenda kwenye saa 11:30 hivi au 12 kasoro dakika 20 ile kwenda kabla kipindi cha magharibi. Fanya lifuatalo sasa. Soma surati Duha, bimaana wadhuha wal laili idha saja. Sura hii ndugu yangu ni ufunguo mmoja mzuri sana na ina mambo mengi sana hii surati Duha hii. Ipige ile Duha mara 7. Ipige Duha mara 7. Ikiwezekana unaisoma, unairudia rudia, unaisoma, yani jitahidi ibembeleze mpaka ukutane na ule muda wa adhana ya salati al-magharibi. Na kama utaona kwamba mvivu mvivu, basi subiria kidogo walau 12 kamili hivi, alafu ianzie pale sasa. Unakwenda nayo ile mpaka ile muda wa adhana ya magharibi. Kipindi kile sasa inaadhiniwa adhana ya magharibi, soma dua hii ambayo Mtume alikuwa anaisoma sana, alikuwa anaipenda sana kuisoma. Utasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Hii utaisoma muda ule sasa ile adhana magharibi inaadhiniwa ndio unaipiga hii. Lakini muda ule 12 12 ule utasoma hii surati Duha, bi maana unaisoma unairudia, unaisoma unairudia, unaisoma unairudia, unaisoma unarudia mpaka ule muda wa adhana inaadhiniwa. Itakapoadhiniwa adhana ndio unasoma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wallahi ladhim, hizo mambo matatu hayo ukienda kuyafanya hayo, au ukiona dumu nayo hayo, kila Ijumaa unayafanya, kila Ijumaa unayafanya, utafanikiwa sana hapa duniani, sana sana sana. Yani haitafikia kipindi wewe mpaka unahemea hela ya kula, mpaka unashindwa kulipa ada ya watoto, mpaka unashindwa kulipa pango. Haiwezi kufikia hatua hiyo. Wallahi ladhim, nakwambia na kuahidi, huwezi kufikia hatua hiyo kama utadumu na kuifanya hivyo. Kwa hiyo kila yule ambaye anapita katika video zetu hizi, basi ni vyema akashare sasa kwa watu wengine, na yule ambaye anapita katika channel yetu ya YouTube, basi ni vyema aka like vile vile pamoja na comment mbalimbali. Tunatoa hizi azkari mbalimbali na tunaelekeza, na mtu ili aende akazifanyie kazi yeye mwenyewe, itakuwa ni bora sana katika jambo hilo. Kwa hiyo hivi vitu vinavyopita hapa wewe vichukue sasa, vishare kwa watu wengine, itakuwa ni bora sana katika jambo kama hilo. Na usisahau kulike vile vile, na wale ambao bado hawajasubscribe basi wasubscribe, ili kwamba kila mada tukitoa basi anakuwa mwanzo kuipata mada kama hiyo. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane tena katika kipindi kijacho kuelezea tena adhkar na dua. Lakini leo tumekuja kueleza mambo matatu. Mambo matatu haya muhimu sana, Nenda kayafanya katika siku ya Ijumaa kama hii leo ambayo tunayazungumza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.